Wakati huo huo, wahudumu wa afya kaunti ya Busia wametishia kugoma kuanzia Alhamisi hii, ikiwa kwa sasa wanaendelea na mgomo baridi, wakilalamikia kupuuziliwa mbali kwa masuala kadhaa yakiwemo kupandishwa vyeo na kukosekana kwa vifaa vya matibabu katika hospitali na zahanati zilizoko chini ya kaunti hiyo. Wakizungumza na wanahabari katika hospitali ya rufaa ya Busia, wahudumu hao wakiongozwa na katibu wao Philomen Nakoche wamemshutumu gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma kwa kupuuzilia mbali matakwa yao licha ya kuwa na vikao kadhaa na yeye, huku wakiapa kutorejea kazini hadi matakwa yao yatimizwe.
Solidarity forever. Kuna wahudumu wetu wa afya ambao wengine walikosa kulipwa mishahara yao na kaunti iliamua kulipa wengine na kubagua wengine. Na sisi kama vyama tumekataa, tumesema hatutaki kuona ya kwamba katika serikali moja wahudumu wengine wanabaguliwa ilhali wengine pia wanalipwa vile inavyofaa.
We've tried to talk and to reach out to the county government, but it seems that they are not ready to pay the salaries. They are taking us in circles. Our members are aggrieved and are telling us that as from 14th, they are not going to have any other option other than to down tools until the county pays the salary.
Here in Busia, we have a group of people called jobless. If they can be addressed with immediate effect, but the hospital, especially the public hospitals, are being ignored to the extent that in our facility, public facilities, patients cannot even come to access a little services, the little services that Mwananchi, Akinyi and Wanjiku can get. Then our governor is doing wrong to all of us.